Mpenzi mtazamaji wa Kizazileo Media, leo ikiwa ni siku nyingine tunaendelea na somo letu la TEHAMA kuhusu namna ya kudukua application ya Android ya WhatsApp na triki mbalimbali ambazo zinahusisha application ya WhatsApp. Mimi natumia WhatsApp kwenye WhatsApp Messenger kwenye kufanya kwa vitendo zaidi. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ni Y2N. Kaa nami karibu tuendelee kuangalia jinsi gani unaweza ukatumia WhatsApp inavyotakiwa. Leo tutaangalia kitu kimoja kinaitwa two step verification, yani hatua mbili za kuthibitisha. Ni kitu ambacho tunakiona ila hatujui maana yake kinasaidia wapi. Tutaenda kufungua application yangu, ndio hii hapa ya WhatsApp, na kisha nitarudi kwenye vinukta vitatu vya upande wa kulia ambavyo ni hivi hapa. Nitabonyeza kwenye kipengele kilichoandikwa setting ambacho ni hiki hapa, na baada ya hapo nitakuja kwenye kipengele ambacho kimeandikwa account ambacho ni cha kwanza kama unavyoona hapo kwenye display au projector. Nitabonyeza hapo. Kuna kipengele cha kwanza kimeandikwa privacy security. Kuna kipengele cha tatu kimeandikwa two step verification. Hiki kipengele ndo kinatuhusu. Hiki kipengele kazi yake kinakusaidia kuzuia pale mtu ambapo anataka kudukua akaunti yako kwa njia ya kufungua akaunti mpya kwa kutumia simu nyingine. Sasa unavyotakiwa wewe kama mtumiaji wa WhatsApp ili uweze kutunza siri zako na mtu asiweze kuingia kwenye akaunti yako, inatakiwa utengeneze pini ambazo utakuwa unaingilia kama unasajili WhatsApp au namba ya WhatsApp upya ambayo ulikuwa unaitumia. Nitabonyeza hapa hapa, kama unavyoona hapa inakudai security, ambao hiyo utaweka pini zako hapa ambazo hapa uta enable. Kisha enable hapo, manake kuna hapa amekuonyesha kuna pini kama sita hivi yani namba za siri ambazo mtumiaji wa pembeni ambaye hahusiki na application yako ya WhatsApp endapo ataenda kujisajili kwenye akaunti yako upya ili aweze kujua taarifa zako, atakwenda kuulizwa kuingiza hizi pini. Ukishajaza hizi pini zako utabonyeza kipengele cha next. Baada ya next watakudai email. Hiyo email kazi yake ni kutumiwa linki kwa ajili ya kuondoa linki au kiunganishi kwa ajili ya kuondoa hiyo hali ya two step verification pale ambapo mtu anapokuwa anataka kuingia kwenye akaunti yako. Inatokeaje? Hii inatokea pale ambapo mtu anaingia, utapata notification ya email ambayo ile email itakujulisha namna ya kudisable. Kama endapo utapokea ujumbe huo na hujaingia kwenye akaunti, tafadhali usiguse hiyo linki. Ukigusa tutakuwa umeondoa kile kipengele na mtumiaji wa pembeni atakwenda kuingia kwenye akaunti yako na kuweza kupata taarifa mbalimbali. Sasa madhara yake sasa ya kuweka hii pini, kama we mwenyewe uko makini na kutunza namba hizo za siri. Hizo namba usipozitunza, endapo itamaliza wiki moja hujafanya verification baada ya kudaiwa hizo kodi au huja disable baada ya kupata meseji kwenye email, kitakachotokea utaruhusiwa kuingia kwenye akaunti yako ya WhatsApp bila kuwa na hizo pin. Lakini sasa itakapofika siku 30 akaunti yako ya WhatsApp itakwenda kusitishwa, haitofanya kazi tena. Mpenzi mtazamaji wa Kizazileo Media, hii nilikuwa najaribu kukuonyesha two step verification inafanya kazi gani katika upande wa WhatsApp. Hii itakusaidia mtu asiweze kutengeneza akaunti ya WhatsApp kama yule unao na kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo unazitumia katika mawasiliano yako. Mwisho, napenda kukualika kusubscribe akaunti yetu ya YouTube Kizazileo Media, vile vile katika ukurasa wa Instagram tunapatikana kwa jina la Kizazileo Media, Twitter.